TanTrade iendeleze jitihada za kuwajengea uwezo wafanyabiashara na wajasiriamali ili waweze kufungasha bidhaa zao na kuwaunganisha pia na masoko kupitia majukwaa mbalimbali ya biashara na kufanya tathmini ya mara kwa mara na wadau wa biashara. Hii inaonyesha ni dhahiri nia thabiti ya kuhakikisha bidhaa zinaongezewa thamani na kupata masoko ya uhakika. Nimefarijika sana kupata mrejesho kuwa TanTrade imefanya jitihada za kuunganisha wazalishaji na teknolojia za ufungashaji bidhaa, imetoa mafunzo ya kujenga uwezo kuhusu mazao ya nje, yani export, na pia kupata kuratibu misafara ya kibiashara katika nchi mbalimbali duniani kama vile Komoro, India, Malawi, Msumbiji, Kenya, Rwanda, Omani na Uturuki. Nitoe wito tena kwa TanTrade kuongeza kasi zaidi ya kutekeleza majukumu yake katika kuendeleza na kukuza biashara nchini. Na sisi kama wizara zetu zote mbili za biashara, upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na upande wa Zanzibar, zenye dhamana ya kusimamia biashara nchini na ambao TanTrade pia kama chombo cha muungano, tutaendelea kuiwezesha na kuisimamia TanTrade kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, nimearifiwa kuwa maonyesho haya yamezidi kupata umaarufu na mafanikio makubwa, ambapo kwa mwaka huu jumla ya wadau 502 wameshiriki ikilinganishwa na wadau 121 kwa mwaka 2021. Hili ni ongezeko kubwa sana. Ni dhahiri kuwa Watanzania sasa tumejipanga katika kuleta maendeleo na mageuzi ya uchumi wa viwanda. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, nafahamu kuwa pamoja na jitihada nyingi za kuongeza thamani kwa bidhaa zinazouzwa nje ya nchi, bado kwa kiasi kikubwa mauzo yetu ya nje tunapeleka bidhaa ghafi inayozipa uwezo nchi inayonunua malighafi zetu kuziongezea thamani na kuzirudisha tena nchini kwa kuuza kwa bei iliyo ya juu. Changamoto hii inasababisha nchi yetu kuanza kuwa na urari hasi, yani ile imbalance of trade, wa mauzo ya bidhaa katika masoko ya nje. Hivyo nawaasa sana Watanzania waliopo nchini na wanaoishi nje ya nchi kwa maana ya diaspora kuwekeza katika viwanda ambavyo vitatumia malighafi zinazozalishwa nchini na kuziongezea thamani ili kuendeleza bidhaa za viwanda na kuendeleza viwanda vyenyewe, lakini pia kuongeza ajira kwa watu wetu na hata kuchangia katika uchumi wa nchi.
Katika kuhakikisha taarifa za biashara zinawafikia wadau kwa wakati, TanTrade imesanifu mfumo wa taarifa za biashara unaoitwa TanTrade Biashara App utakaowezesha upatikanaji wa taarifa muhimu zikiwemo bei za bidhaa, mwenendo wa masoko, wauzaji wa bidhaa na watoa huduma katika sekta mbalimbali za kibiashara kama vile wasafirishaji na mawakala. Uzinduzi wa mfumo huu unatarajia kufanyika kesho tarehe 5 wakati wa Public and Private Sector Dialogue katika ukumbi huu huu wa Dome, ikienda sambamba na tukio hilo la maongezi baina ya hizi sekta. Hivyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wote wa viwanda na biashara pamoja na Watanzania kwa ujumla kushiriki katika programu hizi na uzinduzi huo. Mtashuhudia mfumo jinsi unavyofanya kazi kusaidia kupata bei za masoko mbalimbali. Mfumo huo utaweza kumsaidia mkulima kujua bei ya bidhaa bila kupitia mtu wa kati, lakini mfumo huo pia utamsaidia yule mtu wa kati, wakala, kuweza kutambulika officially, mtu mwingine asiwe na wasiwasi wa kumtumia yeye, kwa sababu na wao pia watakuwa ni sehemu ya huo mfumo. Maafisa masoko wote watakuwepo. Kwa hiyo mkulima ataweza kutoa decision ya bei ya bidhaa yake akiwa nyumbani. Mfumo huu umezingatia mahitaji ya watu wote, wale ambao watatumia simu za vitochi na wale ambao watatumia simu hizi za Android. Kwa hiyo mfumo umezingatia hayo yote, utamwezesha mkulima kujua bei ya bidhaa akiwa nyumbani.